Kama machinga wanayo malalamiko kwamba wanafanyiwa vurugu na askari wa mgambo, anayefanyiwa vurugu anatakiwa kufika kituo cha polisi na kutoa taarifa. Jeshi la polisi tuko tayari kufanyia kazi kuzichunguza taarifa zozote kwa uharaka wake kama ambavyo tumeweza kufanya siku ya leo. Hakuna mgambo anayefanya kazi ya jiji ambaye yuko juu ya sheria. Wanatakiwa kufanya kazi kwa kufata maadili na taratibu za kazi zao. Akienda kinyume na taratibu za kazi aliyopewa, naye atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo machinga wasijisikie wanyonge na kuacha kuja kituoni na kutoa taarifa. Lakini sambamba na hilo, wamachinga pia hawa askari wa mgambo pia ambao wako chini ya jiji kwa upande wao pia, sisi tunachukua nafasi kuambia kwamba wafanye kazi kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa. Na sisi wenyewe kama jeshi la polisi mara kwa mara tunashiriki katika kuwapa elimu ya kufanya shughuli za kiulinzi na kukabiliana na vurugu za aina hii ambazo zinaweza kujitokeza katika maeneo yao wanayofanyia kazi. Katika mtaa wa Makoroboi, Nyerere Square na mtaa wa Lumumba katika wilaya ya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza, askari wa mgambo ambao hufanya kazi chini ya uongozi wa jiji la Mwanza walikuwa kwenye operation ya kuzuia wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kufanya biashara zao katika maeneo ambayo hayaruhusiwi. Wakati wakiendelea na kazi hiyo ambayo kazi hiyo ilifanya kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakati wakiendelea na kazi hiyo, ndipo kundi la vijana ambao wanasadikika kuwa ni vijana wa wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga walianza kurusha mawe wakiwarushia wale mgambo ili kuwazuia wasitekeleze kazi yao ya kuwaondoa wamachinga kwenye hayo maeneo ambayo nimeyataja, ambayo maeneo hayo kimsingi wafanyabiashara hao ndogo ndogo wanafanya biashara katika maeneo hayo, wakati maeneo hayo tayari yameshakatazwa kufanyia biashara hizo ndogo ndogo. Katika kundi hilo la machinga pia wameingia watu wengine ambao bado tunafuatilia, ni vijana wadogo wadogo ambao ni wahalifu pia. Vijana hao walishirikiana na wamachinga wakaongeza kundi kubwa la wakiwa wanarusha mawe, ambayo mawe hayo yameweza kuleta uharibifu kwenye magari kama ifuatavyo. Gari moja imeharibiwa kioo cha mbele ambayo ni gari namba SU 43732 Toyota Land Cruiser mali ya shirika la viwango Tanzania, na gari namba T 974, hii ni aina ya Toyota Alphard mali ya mtu mmoja ambaye anaitwa Ferdinand Michael Makombe. Thamani ya uharibifu huo bado haijafahamika kwa sababu bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Lakini katika hilo tukio hakuna madhara kwa binadamu yaliyojitokeza. Mpaka sasa ninapotoa taarifa hii hatujapata taarifa ya mtu yoyote ambaye ameumizwa au kupata madhara yoyote kufuatia na hiyo rabsha, hiyo sintofahamu. Vijana wawili ambao wameonekana kuwa ndio viongozi, yani ring leaders wa hilo genge la vijana wa kimachinga walioanzisha hizo vurugu, tumekwisha watia mbaroni na wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kwa sasa vijana hao ambao wamekamatwa, naomba majina yao ni ya hifadhi kwa sababu za kiupelelezi kulingana na hali halisi tulio nayo hapa mjini. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi tunapoongea, kwanza jiji la Mwanza mitaa yote niliyoitaja imedhibitiwa. Hali ya usalama iko vizuri, wafanyabiashara wanaendelea kufanya biashara zao katika hali ya usalama na biashara zinaendelea kama kawaida. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunaendelea na jitihada kubwa za kuwasaka vijana wote waliohusika kwenye hayo matukio na kuhakikisha kwamba wanakamatwa na wanachukuliwa hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu Za nchi yetu.